Kila mtu anafahamu kwamba Harmonize hata kabla hajatoka ndani ya record label WCB alikuwa akifanya kazi na producer Bonga, na walikuwa na ukaribu mkubwa na hata kutengeneza kazi nyingi ambazo zilifanya vizuri, zilipokelewa vizuri na Watanzania, na hata kazi ambazo kiukweli zilimtengenezea nafasi nzuri Harmonize katika soko la kimataifa, yani international. Miongoni mwa kazi ambazo zilipita kwenye mikono ya producer Bonga na kufanya vizuri ndani na nje ya Tanzania ni kazi kama Atarudi, Never Give Up na zingine nyingi. Lakini pia producer Bonga aliwahi kufanya kazi na CEO boss wa zamani wa Harmonize, namzungumzia Diamond Platnumz, katika ile ngoma ya Niache. Sasa baada ya kuanza kuzuka kwa taarifa ama baada ya kupata habari kwamba producer Bonga ameachana na Harmonize, hatofanya kazi tena na Harmonize, watu wakaanza kuzusha maneno kwamba kuna misunderstanding, na kuna baadhi ya watu ambao waliamini kabisa kusingekuwa na ukaribu na ukaribu hautakuja kutokea tena kati ya producer Bonga pamoja na Harmonize. Na huku producer Bonga akianza na akaanza kujihusisha na masuala ya music, akaanza kuimba na vitu kama hivyo, lakini still bado alikuwa na produce, lakini akajihusisha na kitu kingine ambacho Watanzania walikuwa hawakifahamu kuhusiana na yeye. Akaja na kuanza kuimba, kitu ambacho sasa watu ndo wakaamini moja kwa moja kwamba producer Bonga haitokuja wakafanya kazi tena na Harmonize. Sasa leo kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize Jeshi Bakhresa, Konde Boy amemposti producer Bonga na kumtagi tu pale Bonga the Alpha kama akaunti yake Instagram ambayo anaitumia, na ameposti tu picha yake kawaida bila kuandika kitu chochote, jambo ambalo kikweli limeizua maneno, watu wakianza kujiuliza kwamba je, kama kulikuwa na misunderstanding tayari kwamba wamesolve hiyo na huenda sasa wanaenda kufanya kazi kwa pamoja. Lakini kama wanafanya kazi kwa pamoja ama wanakwenda kufanya kazi na pamoja, vipi kuhusiana na B-Boy Beats ambaye ndo naaminika this time anafanya kazi kwa karibu na Harmonize, na hata kwenye Insta story zake amekuwa amini kwamba zile clip ambazo anashare studio amekuwa akionekana mara nyingi na B-Boy Beats. Hii bado haijapata tafasiri nzuri kwa nini Harmonize amemposti producer Bonga, ingawaje tayari walishafanyaga kazi back in the days na kuna watu wanaamini kwamba walikuwa na misunderstanding. Apart from that kumposti producer Bonga, lakini pia Harmonize ametujuza kwenye page yake Instagram hapo hapo kwenye Insta story kwamba ile album ambayo ametuahidi kwamba kuna album nyingine inakuja baada ya Afro East, baada ya High School, kuna album nyingine inakuja itakuwa kwa asilimia kubwa iko imeandaliwa na producer B-Boy Beat ambaye amemposti kwenye Insta story yake na akaandika, "My brother B-Boy Beat did almost everything in my next album. You bro, it's time to smile," akimaanisha kwamba B-Boy Beat ndiye ambaye amefanya vitu vingi kwenye hiyo albamu yake ambayo inakuja. Ningetamani kufahamu we mwanafamilia wa Rick Media, kwanza hili swala la Harmonize kumposti producer Bonga, wewe umeitafsiri vipi? Umeitafsiri vipi? Na kuhusiana na B-Boy Beat kuhusika kwa asilimia kubwa katika albamu yake inayofuata, wewe kwako umelipokeaje? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.